Ukiangalia watu wa Mount Kenya, nataka ni comment kidogo tu kuhusu viongozi wa Mount Kenya na voters wa Mount Kenya. Now, ukiangalia sehemu nyingi za Kenya, na kwa mfano nitapeana mfano tu mmoja, na ninasema hivi in very good spirit and I am allowed to comment because I'm a Kenyan. I'm a legal Kenyan and this is my home, this is my country. Now, fanya comparison wanasiasa wa mahali kama Kisumu ama kule Nyanza na uwalinganishe na wanasiasa wa hapa kwetu Mount Kenya. Hata uwaweke tu, weka debate, mwanasiasa mmoja, gavana mmoja wa kule Lakeside kama Anyang' Nyong'o, ama weke mtu kama Orengo na mweke na mtu wa hapa kwetu, uone ya kwamba politically hawa ni watu wako far away, far away, ni kama mbingu na nchi wameachana. Unajua watu wa Mount Kenya, shida yetu ni moja. Baada ya mtu kuchaguliwa ameingia, unajua kwa political experimentation, ana experiment politically, ni mchanga. Tuseme kama hapa kwetu hapa Kiambaa, Kiambaa kuna MP ambaye ni mchanga, Mr. Kawanjiku. Now sisi yule mjumbe ambaye tuko naye hapa, mtu kama Kawanjiku hana experience, ameingia tu juzi. Kwa hivyo ile miaka 5 saa hii nafikiri anaenda kumaliza, amejuajua mambo. Kwa hivyo akiendelea endelea, maybe aendelee endelee kidogo, another maybe 5 years or maybe another 10 years, yule mtu atakuwa na experience, atakuwa amebuild political muscles, atakuwa ni mtu ambaye ana nguvu, atakuwa ni mtu ambaye ana vision, atakuwa ni mtu amesoma, amesoma mpaka mambo ya standing orders, amejua mpaka experience ya kulobby for development, amestahimili, ame withstand political pressure, mm? Ame withstand political resilience, ako na political consistency. Indeed, kama yule mtu ako, he means well for the people, in about 5 or 10 years atakuwa amebuild capacities, political capacity ya kutosha kiasi ya kwamba yule mtu baada ya miaka hiyo atakuwa ni mtu ambaye anaweza saidia sana kaunti yake na asaidie eneo bunge lake. Na yule mtu another 10 years, hata grammar, hata political language atakuwa amebuild political muscle vizuri, amejijenga. Shida ni kwamba wengi ambao wakienda pale badala wajengwe ndio wakuwe na nguvu watumikie watu wao, wanajengwa kisiasa ndio wajitumikie na tumbo zao. That is a mistake. And I'm giving an example of Kiambaa because I come from Kiambaa. Yule MP ambaye tuko naye akiwa well meaning, apewe another 5 years, aende another 10 years, yule mtu kama kabisa ako na vision ya kutumikia watu wa Kiambaa, yule ni mtu ukimweka meza moja another 10 years na mtu kutoka Kisumu, na kuambia wanatoshana sasa, hata wanaweza, they can have a political debate, they can have a political conversation, kwa sababu ni mtu ambaye amepata political maturity, amekuwa na political, he's politically grounded, he has a political foundation, he has a political base, amefanya political networks, amefanya political connections, amepata political resilience, political foundation ile ambayo tumesema consistency, mm? Amebuild muscle zake mpaka amedevelop what we call the political thick skin. Yule ni mtu ambaye mpaka mambo yakija hayamtingizi. Mm? Sasa shida yetu hapa Mount Kenya, baada ya kuchagua mtu kidogo tu, ana maybe 5 years, ameanza kuweka tumizizi tumizizi, ndio huyo tunamtoa, tunaweka gavana. Kama saa hii watu wanasema oh, tutoe gavana ambaye yuko sawa. Hata hapa Kiambu Yule mtu labda ndiye ameweka misingi hapa na pale, amejidevelop kidogo kidogo. Baada ya hapo maybe kuna foundation ameweka kwa sababu ya mambo ambayo anataka kufanya baadaye, ndio huyo tumemtoa, anaingia mwingine. Saa hii tu kuna mwingine na tena hapa kwetu Mount Kenya watu hawachaguliwi hata kwa sababu ya vision ambao wako nayo, wanachaguliwa kwa sababu ya majina ambayo wanaitwa. Nimesikia kuna mwingine anauza mashamba anaitwa wa mashamba. Kuna mwingine nimesikia sijui anauza kuku anaitwa wa kuku. Kuna wa maziwa, kuna wa matangi, kuna wa mashati, kuna wa mavisa. Na mimi labda nikisimama sijui niitwe wa mapombe, yule mtu anapigana na mambo ya pombe. Kwa hivyo hatuangalii uwezo wa mtu wa kututumikia, tunavutwa, tuna vote emotionally. Hapa kwetu ni kama tuna vote emotionally, hapa kwetu ni kama tuna vote na huruma, tuna vote empathically, tunapata what we call political empathy, tunahurumia mtu. Huyu mtu ni wa mashati, ameuza mashati sana. Oh, tu amepatia watu mashati sana. Huyu ni mtu amepatia watu kuku sana. Huyu ni mtu amepatia watu mandazi sana. Huyu ni mtu amepatia watu maji sana. Lakini ukiangalia watu wa kule kama Nyanza, wale watu hata akichaguliwa hivyo naenda hata kama hakuwa na experience, angalia watu kama Anyang' Nyong'o, angalia watu kama Orengo, wale watu ambao wamekuwa bunge 20, 30 years. Mtu kama Orengo hajawahi ondolewa pale. Let me ask you, nionyeshe Orengo wa Mount Kenya leo ni nani ako? Labda mtu mmoja au wawili wamekaribia pale. Hmm? Nionyeshe Sifuna wa hapa Mount Kenya, show me Sifuna mmoja wa hapa. Nionyeshe watu ambao ni wakakamavu ambao leo hii wanasimama kiujasiri, leo hii wanasimama kidete hapa Mount Kenya, kwa sababu as soon as wame develop sauti, they have a political voice, tunamng'oa. As soon as ndio amejijenga kidogo kidogo, amejua experience ya kuongea, tunamng'oa. As soon as amedevelop political thick skin, saa hii anaweza ng'ang'ana, ameingia in the political arena, political ring, saa hii ndio amebuild muscle, anaweza pigana na maadui wenu awaletee maendeleo, ndio hiyo mnamng'oa. Hmm? Lakini watu wa kule wengi, hata kule Rift Valley, hata kule nini Western sana sana Nyanza, watu wao wako pale 20 years. Yule mtu anajua mashimo yote, anajua mashimo ya wizi, anajua akiwa na nia. Sisemi kuchaguliwa miaka mingi ndiyo guarantee ya kuleta maendeleo, lakini nasema yule mtu, if that leader means well for the people, atakuwa ni kama umeingia kwenye biashara, umejua mashimo ya kununua viatu, umejua mashimo ya kununua mashati, umejua mashimo ya nini. Kwa hivyo hata ukitoka hapa ukienda hata Eastleigh, ukienda Gikomba, unajua mashimo, biashara yako itasimama. Ukilinganisha na mtu ambaye ni political amateur, ambaye ndio ameanza, anadanganywa sana. Sisi hapa Mount Kenya tunachagua political amateurs. Ndio huyo mtu kama Mama Mwangaza, yule gavana wa Meru, kidogo kidogo hata hajapata experience, ndio huyo hata labda hata yale makosa anafanya sio kutojua, ni mtu ambaye hana uzoefu. Tumpatie time awe na uzoefu kidogo, aweke mizizi yake, alafu apate challenge, ajue kusimama, alafu aonyeshwe njia, arekebishwe, akemewe, arekebishwe, aonyeshwe njia. Yule mtu akue, yule mtu awe na sauti, awe na muscles, yule mtu ang'ang'ane na maadui, ang'ang'ane na maadui mpaka ajue jinsi ya kusimama. Lakini hapa kwetu, oh jamani, mtu amekaa tu kidogo ndio tunamng'oa. Mtu ameendelea miaka 5, miaka 6, term moja, ndio huyu tunamng'oa. Lakini watu wa kule Nyanza leo weke debate MP moja wa hapa kwetu, hata MP wa hapa Kiambaa huwezi mweka debate moja na mtu kama na mtu tuseme kama Orengo pale, hapana, ama Millie Odhiambo, hapana. Na sio makosa ya MP wa hapa huyo Kawanjiku, sio makosa yake, hajapata experience, lakini mpatie kipindi kama 10 years or 15 years, na again na yeye awe ame mean well for the people that he is representing, awe ya kwamba ameingia pale akiwa na mzigo wa kutumikia watu.
He will have a political consolidation. Atajijenga kisiasa. For the sake, I'm saying again, mark this, not for his own gain and self, I mean, self-benefit, no. Not for his own profiteering, no, but he is there for the sake and the vision and the burden of the people he's representing. He's there to build political maturity, political consolidation, political base, political foundation, political resilience, political experience, political connections, political networks. Akiwa pale, kama hakika ako na nia kutumikia watu, hiyo miaka akipata hizo zote, msingi mzuri, yule mtu atakuwa, he will be at par. Ataweza mpaka kule bunge, ako na sauti, ana maturity, ana experience, he knows how to lobby, amepata experience in lobbying for development ya area yake, amejua all the offices za kunoka, amejua strategies, amejua formula, amejua methodology, anajua mbinu zote. Kwa hivyo hata ako na uwezo wa kuwaletea maendeleo. Lakini shida ni ya kwamba hata wengine ambao tunasema kule Kisumu, isipokuwa wengine ni experience ya kuongea wako nayo, hakuna maendeleo makubwa wameleta kwa. Do you know why? Kwa sababu ile experience ambao wamegather hawaileti, it doesn't trickle down to, it doesn't culminate. It doesn't, and the end result of that experience is not development there at the grassroots, kwa sababu yule mtu yeye mwenyewe anajijenga kwa sababu ya faida yake mwenyewe, lakini yule mtu akijengwa na ajijenge kilo kwa sababu ya watu ambao anawatumikia, hiyo miaka yote ataitumia na utaona maendeleo ambayo yatakuja pale. So shida yetu hapa Mount Kenya ni amateurs, political babies, political infants. Ha? Wale ambao ni political novices, hawajaendelea, hajui kitu, anakaa pale, baada ya miaka 5 tunaanza kumng'oa tu, kumkemea, na hajui, sio makosa yake, hakuna, hajajijenga, hajajua mambo. Tumemng'oa, ndio hiyo tunamrudisha tena, tunaleta mwingine anasema mimi nauza manguo, mimi ni wa manguo, tunamleta. Oh, anasema mimi oh, ni orphan, mimi niliachwa na guka, mimi naitwa waguka, tunamweka pale. Oh, mimi ni washosho, tunamweka pale. Oh, mimi ni single mother, mimi ni orphan, tunamweka pale. Lakini viongozi wetu tukiwapatia time waweze kuwa na maturity pale. Nao ninasema to balance the whole thing, nao wawe the vision they have, the vision and the plan, the blueprint they have. The plan and the purpose they have is to bring development to their people, to build their constituencies, to build the people they represent. And to gather that political consolidation for the people they are representing. Nakwambia maendeleo yatapatikana na yule mtu atakuwa na experience sana. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda katika uchaguzi, tusichague watu kwa sababu ya huruma, huruma ambazo tunawaonea. Hata wale ambao mko kule Ol Kalou, by election, Emurua Dikirr, mahali popote ambapo kuna by election, wacheni kuchagua watu kwa sababu ya huruma. Angalieni wale watu ambao huyu mtu mnasema if we give this person another 10 years or 15 years, yule mtu atakuwa a political giant in parliament for us, atakuwa ni governor ambaye ni giant wa kutufanyia kazi. Na wewe ambaye unachaguliwa, kumbuka kwamba hujachaguliwa kwa sababu yako mwenyewe, sio kujaza tumbo yako na kuiba na watu wenu. Umechaguliwa uweze kujenga watu, ulete maendeleo kwa watu. Na wewe wakikujenga ukuwe na experience na ukuwe na muscles na ulete maendeleo, you can even go for another 50 years. Hakuna, nobody will mind the party you are. Lakini ile kitu inafanya wananchi wanarukaruka from this party to this party because they are disappointed by their leaders. Wewe onyesha watu tu ya kwamba ka experience kale wanakupatia unawaletea, ina trickle down, ina culminate kwa maendeleo ya pale. Let me tell you, it will not matter utasimama na chama gani. Watu wa Central, watu wa Mount Kenya, jamani. Saa hii najua tena mnaenda kutoa wale watu ambao mmewachagua, ndio saa hii wameingia baby steps, ndio saa hii wameingia kindergarten, political kindergarten, ndio wameanza kuingia PP1, PP2, ndio wameingia grade 1, ndio wameingia grade 2, ndio huyo tu tena mumewang'oa tena, tunaenda all of a sudden, all over again, we reinvent the wheel again.
Tena tunaleta mwingine pale, anaanza kutamba tamba, tunamng'oa. When are we going to have our Orengos, our Sifunas? When are we going to have our Babu Owinos here in Mount Kenya? Brave people, watu ambao ni brave, watu ambao ni powerful. When are we going to have our Anyang' Nyong'os, our Millie Odhiambos, our Gladys Wanga here? Watu ambao wakiongea, watu ambao wakiongea wana experience. Na nyinyi ambao mmekuwa pale miaka mingi, kina Jane Kihara na wengine mmekuwa pale, let's hear your voice. Wacha tusikie sauti yenu, mna maturity pale. Nyinyi ambao mmekuwa bunge hata miaka kadhaa pale, two or three times, let's hear your voice there. Huh? Because after all, you're not there to build yourself for the sake of yourself. You're there to build yourself and to be built by the electorate for the sake of the people that you represent. The Lord God bless you. And remember, when we go to vote, carry three things: your ID, your voter's card, and your brain. Maana shida nyingi, matatizo mengi, wakati mwingi tunaenda na kadi na kitambulisho, tunaacha akili nyumbani. Three things: your brain, your ID, and your voter's card. The Lord bless you and God bless Kenya.